Yaani wewe ukiwa tajiri ujue kuna watu unapambana nao hawataki wewe uwe tajiri. Ukiwa na uwezo, Mungu amekuandalia maadui wanataka kumaliza ule uwezo uliokuwa nao. Na hata ukiwa na furaha ya maisha, watu wanatamani kuona unadhalilika. Inna ni'matallahi aladuun, neema zote alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ameweka na maadui wake. Hata mitume waliokuwepo bado walikuwa na maadui. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba amepewa utume, lakini bado walikuwepo maadui. Kwa nini utukufu na utume unakwenda kwa Bani Hashim? Akina Kizongombwile tutapata lini? Mungu akawaandalia maadui ili awapime katika zile kazi. Na mitume wao hawakutoka. Hakuna mtu anayekwambia eti kuna chuo cha unabii, kuna chuo cha utume. Hivi vyuo viko Mbeya kule kwetu. Mitume wote wa Tanzania, ukisikia mtume Antoni, mtume nani, ukiuliza kabila lake Mnyakyusa huko. Huko ndio kuna vyuo vya utume.
Inna lillahi.
Lakini vyuo vya mitume ambao Mungu aliwatuma, darasa lao lilikuwa ndogo sana, ndogo sana. Yaani njia zao na uaminifu wao, Mungu aliwafichia ile heshima yao na utukufu wao, digrii zao walipata kwenye vitu vidogo sana. Yaani hakuna mtume ambaye hajawahi kuchunga mbuzi, ndio chuo chao. Yaani katika wanyama wakorofi wote duniani, pamoja anaweza kaliwa na fisi, anaweza kaliwa na mnyama mwingine, lakini katika wanyama wote wakorofi unaowajua duniani hakuna anayemzidi mbuzi. Ukiwa nao hawa na mtaani ukakaa salama, wewe unafaa kuwa mwakilishi, kuwa mbunge, kuwa kiongozi, kuwa chochote. Yaani mtaa mzima usalimike na mbuzi zako. Ndio walipopita mitume. Hakuna mtume ambaye hakuwahi kuwa na mifugo au hakuchunga. Na walipokuwa wakichunga, Jibril alikuwa anawafuata huko huko kwenye mifugo huko. Eh bwana, wewe una dalili moja mbili tatu hivi, au yanamtokea mambo kadha wa kadha wa kadha. Hiyo ndio darasa la mitume walipokuwa wamepata utume wao. Ndio maana naweza nikakumbusha kitu kimoja. Tunaona hizi barakoa hizi, si tunazijua, za kuzuia tusiambukizane. Watu walizijua toka zamani. Kuna shekhe wetu hapa Hassan bin Amir, Mwenyezi Mungu amrehemu, hapa Makunduchi sio mbali, niliwahi kusomeshwa kitabu chake. Mimi ni moja katika wanafunzi wa marhumu Sheikh Harith bin Khalif ambaye alikuwa ni mufti hapa Zanzibar. Niliposilimu mimi kutoka Songea nikarudi Iringa hapa, rafiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu nimeunganishwa na huyu Sheikh alishanipeleka mpaka kwao huko Muyuni huko Makunduchi huko, kanizungusha mufti mote humo, na wajua kabisa Kiswahili chao tofauti na chetu kabisa, japokuwa wote tuko nchi hii. Wa Makunduchi si mko hapo? Mpo. Yaani Kiswahili chao na chetu unaweza ukasema wale labda Wakomoro au watu gani, lakini alhamdulillah ndio Mungu katuchanganya.